Shukuru sana Baby Shop to give us a chance to kuwa hapa na tufanye kazi zetu za Softcare. Na vile mnajua mimi ni brand ambassador tena wa Softcare diapers. So that's why tumeingia hapa tugawe kidogo pads, tugawe pampers kwa wamama, yani tugawe whatever kids is manufacturing. Nawashukuru sana sana. Thank you so much for coming here kunipokea, and I hope we can keep the spirit and the relationship. Asanteni.
Tunaweza kukuuliza swali kidogo?
Hamna private questions, unfortunately. It's going to be work related.
It's all about the
Kabisa Softcare. Hamna private questions.
Okay, umejisikiaje kutoa msaada kule hospitali Mbagala for the very first time in Tanzania?
Mbagala was such an experience. Unajua mimi nimetokea kwa background where I've been very privileged. Nikizaaga nazaa kwenye private international hospital. Sasa vile nimefika pale, yani nimeumia kidogo. The situation wa mama wengine wamekaa chini, wengine yani wamelala kabisa chini. Situation pale, yani naomba watajiri wote wa Tanzania, if you can do something about that hospital. Mimi naongea kama mzazi, sitaki kuzaa mtoto wangu alafu najikuta kwenye situation enye nimeona wamama wamekaa pale. It's not good. Sasa naomba tuungane mkono and we do something about that. It wasn't good. Inaonekana hata vitanda vyenyewe havitoshi. Yani it was very, very sad. I don't want to be, it was really sad.
Okay, ukipewa nafasi labda serikalini kufanya chochote kwenye Wizara ya Afya, labda ungeweza kufanya kitu gani?
That's a little bit too deep Swahili.
Okay, if you get a chance maybe to have a chance to work with the Minister of Health and all and things that, what you would do?
Yeah. If I get a chance to work with the Ministry of Health in Tanzania, I think I would start campaigns where we would say donate for a hospital or a better place for labor ward. Tunaanzisha kampeni yani donate. Hapo ndio tunaomba wananchi, if you can, hata ukidonate 1,000, hata 500, unajua hizo pesa wananchi wa Tanzania ni wengi, they are more than 50 million. So kila mtu akitoa hata 100, do you know how much money that is? It definitely improves the situation. So that is how I would work with the Ministry of Health in Tanzania.
Okay, do you have anything maybe to invest in Tanzania because you have the biggest fans in Tanzania?
Yeah. There's nothing so much for me to say because I'm out of words. I'm overwhelmed. The love here is so big, it's so real, it's so beautiful. Yani, I don't know. Nawashukuru sana. And I will never take that for granted. Nawashukuru. Thank you.
Okay, thank you so much.
Shop. Nimetumia hii fasi ya Baby Shop because we are part of the family ya Baby Shop. Lakini hii kazi kabisa sio ya Baby Shop. Nimetumia fasi because mimi pia ni brand ambassador. Nikasema what other better way to do this at Baby Shop?
So if there's any next time that Baby Shop will be included, that means they will be here.
Yeah. Lazima watakuja. Why wouldn't they? Lazima watakuja.
Okay, asante sana.
Yes. Asante.
Okay.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.